Waombaji walioingia kwenye mfumo walikuwa ni walioingia kuomba walikuwa ni 87,000 kwa mwaka huu, lakini wale ambao mpaka siku dirisha linafungwa walikamilisha walikuwa ni 82,000, 94%. Kwa hiyo kuna wale ambao waliingia lakini kwa dharura mbalimbali hawakuweza kukamilisha maombi yao mpaka wakati yanafungwa, na hawa ni wanafunzi 5,000. Sasa wanafunzi hao 5,000 ukitizama hawa ni incomplete application, hawa hawakumaliza. Sasa baada ya kutizama idadi hiyo na kutizama kifumo, kama tunavyosema tunaendelea na marekebisho ya mifumo, Mheshimiwa, tumekamilisha sasa utaratibu ambao kundi hili la wanafunzi 5,000, 7% ambao hawakumaliza applications zao kwa namna yoyote ile. Kulikuwa na ukurasa maarufu, ukurasa wa pili na ukurasa wa tano, ambao wanafunzi walikuwa wanawajibika kwenda kupata saini za mamlaka mbalimbali alafu warudi wa upload, lakini kwa sababu ya changamoto mbalimbali hawakurudi. Kwa hiyo Mheshimiwa, tumekamilisha utaratibu utakaowawezesha wanafunzi hawa 5,000 tu, ni 5,000 tu, hatufungulii wengine wapya, 5,000 ili waweze kupata fursa ya kurekebisha zile sehemu ambazo hazikuwa zimekamilishwa waziingize. Na hii tumejipanga kwamba mpaka tarehe 15 watakuwa wamekamilisha zoezi la kumaliza maombi yao, ili sasa na wao waweze kuingia katika mchakato wa kupangiwa mikopo.
Fedha kutoka serikalini kuja kwenye bodi kwa ajili ya awamu au kwa ajili ya kota ya kwanza ya mwaka huu imeshaingia kwenye akaunti za bodi. Tayari serikali imeleta shilingi bilioni 125 zipo kwenye akaunti. Sitarajii kusikia kelele zozote na malalamiko kutoka kwa wanafunzi kwamba fedha zinachelewa. Yeyote atakayechelewesha atakuwa anatafuta ubaya, kwa sababu serikali tayari imeshaleta fedha tena mapema kabisa. Kama ulivyosema mwenyewe Dr. Badru, ni sawasawa na chakula kimetayarishwa kinasubiri mlaji. Sasa ngoja walaji waje, alafu chakula kisipatikane. Fedha zimekuja, na kama umeangalia wote tokea Mheshimiwa Rais Magufuli aingie madarakani, wanafunzi wa vyuo vikuu wamekuwa ni kipaumbele kikubwa, na ndio maana fedha zao zinakuwa zinaingia kwenye bodi mapema. Enzi zile za wanafunzi kuandamana, na nashukuru TAHLISO wako hapa, au kuwa na malalamiko ambayo hayana maana, hatutegemei katika enzi hizi, kwa sababu fedha zinakuja kwa wakati, tena zinakuja kwa 100% kama ilivyopangiliwa. Mwaka huu imetengwa shilingi bilioni 150, fedha za kota ya kwanza ni bilioni 125 zipo kwenye bodi. Kwamba walijaribu kuomba mkopo kwa kutumia mifumo ambayo imewekwa na bodi, lakini kwa bahati mbaya inaonekana kwamba taarifa zao hazikuwa zimekamilika. Tukiwasikia wanafunzi wale na wazazi wale na walezi wale, kwa kweli sisi kama serikali ni lazima turudi tuangalie kwamba mifumo hii ni mipya. Ndiyo, tuko kwenye enzi ambazo TEHAMA ni kitu kikubwa sana, lakini lazima tuendelee kwa kujua kwamba nchi yetu pamoja na kwamba tumepiga hatua kubwa sana kwenye masuala ya TEHAMA, lakini teknolojia hii bado ina changamoto kwa sababu haijasambaa kote. Kuna maeneo mengine huko vijijini ambayo huwezi, unaweza kupiga simu lakini huwezi kutumia data, yani haisupport data. Kwa hiyo watu wanakuwa na changamoto. Kwa hiyo mtu anataka kuupload document inashindwa kwenda kwa sababu ya shida za data. Sasa baada ya kujiridhisha kuhusu ukubwa wa tatizo, lakini pia baada ya kuwasiliana na nyie, nafikiri ni muhimu wanafunzi hao 5593 ambao ni sawa na 6.8% ya waombaji wote wa mikopo mwaka huu. Kwa kweli tukiwanyima fursa ya kuomba mikopo, tutakuwa tumewanyima fursa watoto wa kimaskini ambao wazazi wao wamehangaika kusaidiana na serikali kuwasomesha mpaka hapo. Kwa hiyo maagizo yangu ni kwamba kwa sababu bado kuna muda na nashukuru kwamba kwa sasa mmeweza kuboresha mifumo yenu, tuwafungulieni waweze kumalizia taarifa zao ili nao waweze kufikiriwa kupata mikopo.
Kwa hiyo naomba, agizo langu ni kwamba tufungue mfumo ili wanafunzi hao 5,593 waweze kuomba. Wapeni kipindi ambacho inatakiwa waombe, kwa sababu hata hivyo baadhi yao kwa taarifa nilizonazo ni wale ambao walikuwa jeshini. Kwa hiyo ili nao wasipitwe, nao wasije wakakosa fursa hii, naombeni watengenezeni utaratibu ili waweze kumalizia maombi.